Ulienda kupigana na rais ndio ukafukuzwa ukatoka kwa kiti. Wachana na mimi sasa, mimi ndio nimekalia, wachana na mimi.
The opposition leaders claim that their communications team was escorted out of the Kaaga Methodist Church in Meru County by police after allegedly receiving direct orders from their superiors. The leaders say they had been invited to attend the ordination of Bishop David Muti, an event they were scheduled to share a podium with Deputy President Kithure Kindiki.
Kama wewe ni mwanaume, hapana jificha nyuma ya askari, hapana jificha kwa kanisa. Kuja kwa mkutano kama hii, tuonane mundu.
Speaking at the East Africa Pentecostal Church in Bori, where they opted to fellowship, the opposition leaders accused the state of using police force for intimidation and political repression. The Methodist Kaaga Church would later deny ever inviting Gachagua, insisting that DP Kindiki was the chief guest.
Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. Wewe William Ruto alikuchagua bila any condition. Hakuna kazi umewafanyia, ni kuwadanganya, ni sawa tu. But why are you intimidating them using the General Service Unit? Sisi hapa viongozi, hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii.
Kindiki attended the event before conducting rallies in Meru town, where he fired at his predecessor for failing to deliver during his tenure as the second in command.
Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu, bado bado haujasikia. Lazima uniheshimu. Wewe siku ile ulikuwa kwa kiti, mimi sikukusumbua.
Kindiki also warned Gachagua against frustrating his efforts to unite Mount Kenya region behind President William Ruto's second attempt at the presidency.
Ulienda kupigana na rais ndio ukafukuzwa ukatoka kwa kiti. Wachana na mimi sasa, mimi ndio nimekalia. Wachana na mimi, nitengeneze Meru, nitengeneze Mount Kenya, nitengeneze Kenya. Unakuja kuringia nani hapa? Wewe umekuwa tu DO alafu ukakuwa mbunge one term.
Wameru wameamua kuwa kingpin wa hapa ni fireman. Yule alikuwa hapa ni vibaraka.
Tunasema tutasimama na Ruto kama serikali ya Meru County. Si ni sawa sawa? Serikali ya Ruto ni noma, si noma? Ni fire, si fire?
Gachagua told of the deputy president and his allies from the region for orchestrating a plot to divide Mount Kenya voting bloc, claiming the strategy is to weaken his political influence and sway the votes to President Ruto, an exercise he maintains is in futility.
Trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a laser blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana.
See, when we say it, some people think that we are joking. I think it is right to say that the writing is on the wall.
The leaders tightened their grip on the 2027 presidential race, with the political clash expected to dominate in the region, a key stronghold for any presidential candidate.
Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse.